Asante sana. Salamu mbalimbali kutoka kwa makundi mbalimbali zinaishia hapa, isipokuwa kuna neno la shukrani kutoka kwa msemaji wa familia Mrs. Caroline Sitta Mshiu. Tafadhali.
Naam, wakati binti huyu wa Mzee Sitta ana Caroline anakwenda kusoma ama kutoa shukrani za familia, tumsikilize.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, waheshimiwa viongozi wote wa serikali, vyama vya dini, viongozi vya siasa, ndugu zote na wageni wote. Tuko hapa kwa niaba ya familia ya baba yetu Samuel John Sitta kwa ajili ya kutoa shukrani. Kwanza kabisa tunatoa shukrani kwa Mungu kwa kutupa zawadi ya baba mpendwa na kwa ajili ya maisha yake na nguvu alizompa za kumwezesha kumtumikia Mungu, serikali na wananchi wa Tanzania. Pili, tungependa kuwashukuru viongozi wa serikali za awamu zote kwa kumwamini na kumkabidhi madaraka ya kutumikia nchi yetu. Kipekee tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hali kadhalika tungependa kulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wote katika matibabu ya baba yetu mpendwa. Lakini vile vile tunawashukuru sana viongozi wa chama na serikali ikiwemo marais wastaafu wote, hususan Jakaya Mrisho Kikwete kwa upendo mkuu ambao alionyesha katika kipindi chote ambapo baba alikuwa akiugua. Shukrani nyingi sana pia ziwaendee madaktari na manesi wa hospitali Emilio Mzena pamoja na hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa kazi na jitihada kubwa walizozifanya wakati baba akipata matibabu yake. Pia madaktari na manesi wote waliomsaidia kule India, Uingereza na hatimaye Ujerumani. Shukrani pia ziwaendee viongozi wa dini zote, hasa usharika wa Kinondoni, marafiki na watu wote ambao hawakuchoka kumwombea baba kwa sala nyingi. Hakika mlimfariji sana baba kwa neno la Mungu na ndiyo lilikuwa likimpa nguvu zaidi. Baba yetu alikuwa ni mtu wa imani na alipenda sana kukaa karibu na neno la Mungu. Kwa hiyo sala zote zilimpa faraja sana maishani kwake. Sitaweza kumaliza shukrani hii bila kumshukuru sana mama yetu, Mama Margaret Sitta, kwa kumtunza baba kwa upendo na bila kuchoka wala kunungunika. Na alikaa na baba mpaka dakika ya mwisho. Vile vile tunapenda kutambua upendo mkubwa na huduma aliyopewa na ndugu Novatus, ndugu Mpangile, Dr. Mdachi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda na mke wake Maria na ndugu Mazima. Mungu awabariki sana. Na pia sitaweza kuwasahau majirani, ndugu, marafiki wote waliotusaidia kwa misaada mingi sana. Si rahisi kuwataja wote, hivyo naomba mniwie radhi wale ambao sikuweza kuwataja leo. Katika kipindi cha uhai wake na hata sasa, watu wengi walitaka kumjua baba yetu katika upendo wa nyumbani, katika upande wa nyumbani anapokuwa baba. Hivyo ningependa nichukue muda kidogo tu kuwaeleza jinsi tulivyomjua kwa upande kama mzazi baba. Mzee Sitta sisi nyumbani alikuwa ni baba, babu, mume, Na mtoto, kwa kuwa mama yake ambaye ni bibi yetu, Bibi Kagoli bin Saidi, bado yuko kule kwetu Urambo. Sisi kwetu alikuwa ni baba mwenye upendo mkubwa sana kwetu na kwa watu wote. Baba alipenda sana kusaidia watu ili wafanikiwe bila kutegemea faida binafsi. Upendo huo umeiwezesha familia yetu kuwa kubwa sana. Baba alikuwa anakumbuka siku za kuzaliwa zetu zote na even za wajukuu wake, na alizifanya siku hizo zikawa maalum kwa vitu vidogo vidogo tu ambavyo vilikuwa vinatupa furaha na tutavikumbuka daima. Tutakumbuka mengi yaliyotufundisha kama kusema ukweli siku zote, kusimamia kile unachokiamini, kufanya kazi kwa standard and speed, yani viwango na kasi. Na alitufundisha kuwa hata ukipitia kipindi chenye matatizo makubwa, ni lazima uote ngozi ngumu na kuyakabili matatizo hayo, sifa ambayo iliwafanya wengine wamuite chuma cha pua. Jambo la mwisho, bila uzito mdogo, alisisitiza uadilifu au integrity. Unaposema utafanya kitu, basi utimize hivyo ulivyoahidi. Baba alikuwa anapenda sana miziki ya aina mbalimbali na hasa nyimbo za dini, na alikuwa mfadhili wa kwaya mbalimbali. Kwa kifupi, hivyo ndivyo tulikuwa tunamjua baba, na tunamshukuru kwa kutulea na kukuacha tukiwa tunajitambua na kujiamini. Tunaomba wote tujifunze yale mema ambayo baba yetu alituonyesha ili atusaidie sisi. Tumejifunza mengi kupitia yeye, tumevuna baraka nyingi na hekima. Vile vile tutajitahidi kuendeleza yale mema ambayo aliyafanya na kuyasimamia. Naomba nimalize kwa kuachia mstari wa Biblia ambao baba alikuwa akiutumia kila wakati. Mstari huu unatoka kitabu cha Ayubu 19 mstari 25. Lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai, na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana.
Asante na poleni tena. Tukio sasa linalofuata ni kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu mpendwa wetu Mheshimiwa Samuel John Sitta, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu wa itifaki wanaweza kutumia nafasi hii kwa ajili ya kutuelekeza kile ambacho kinatakiwa kufanywa hivi sasa wakati huu wa kutoa heshima ya mwisho kwa mpendwa wetu.
Naam, na kwa hakika imekuwa siku ngumu kabisa kwa waombolezaji ambao wamefika hapa na hata wale ambao mnafuatilia matangazo haya bila shaka kwenye television. Wakati huu baada ya salamu za shukurani na zile za kuelezea hisia mbalimbali zimekwisha tolewa,